From 255 kwenye upande wa kimichezo, mwanasoka wako mahiri kabisa kutoka hapa Limo Media, Ines Kasese ndo nimesimama hapa, ambapo leo sasa nitakuletea lile alilolifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli baada ya timu ya mpira ya Yanga kuifunga Simba. Ila mtazamaji wangu, kabla sijakupatia habari kamili, nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Ebana, Machi 8 ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa, na pia ni siku ambayo kila mpenda mpira alikuwa na kiu siku hiyo ifike ili aone nani mbabe kati ya Simba na Yanga, ambapo kwa kawaida kabisa timu hizi mbili ni watani wa jadi na ni timu ambazo kuanzia wachezaji, uongozi, wasemaji na washabiki huwa wanatambiana vilivyo. Sasa tarehe 8 Machi, siku ya Jumapili, ndo ilikuwa siku ambayo timu hizi mbili zilishuka dimbani na kukipiga ili tuone nani mkali zaidi, ambapo kwenye mchezo huu tunaweza kusema Yanga ndiye aliyekuwa mwenyeji japo uwanja ni mmoja, kwani huu ulikuwa ni mchezo wa marudiano, ambapo tukijikumbusha kule nyuma kidogo walikutanaga pia Simba na Yanga, ambapo Simba wakiwa wenyeji wa mchezo ule uliisha kwa sare ya goli 2-2. Tukiongelea mchezo wa tarehe 8 sasa, ni kwamba ulikuwa ni mchezo wa tofauti sana. Kwanza ticket kuisha siku kadhaa kabisa nyuma kabla ya mechi, vile vile uwanja kujaa kupita kawaida, na mechi hiyo kushuhudiwa na waheshimiwa wengi, matajiri na watu maarufu mbalimbali. Tukianzia kwenye watu maarufu walioweza kufika uwanjani siku hiyo, alikuwepo mama mzazi wa Diamond Platnumz, Ridhiwani Kikwete, Steven Nyerere, Mr Blue, Batuli, Stamina, Riyama Ali, Mwigulu Nchemba, Ray Kigosi, Kajala Masanja, Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Flora Mvungi, DJ Omi Craze, Msagasumu, Mzee wa Bwax, Zamaradi Mketema, Izo Business, Stamina, Yankila, Richi, Mboto, Lady Jaydee, Irene Uwoya, Suleiman Barafu, Yusuf Mlela, Dulla Makabila pamoja na Hussein Bashe. Vile vile imetazamwa na waheshimiwa wakubwa wakiwa marais watatu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye yeye aliingia uwanjani kama surprise bila taarifa. Vile vile rais wa CAF na rais wa TFF. Mechi hii pia imetazamwa na waziri wa michezo wa Tanzania Mheshimiwa Harrison Mwakyembe na wafanyabiashara maarufu wengi wakiongozwa na Mo Dewji ambaye pia ni mwekezaji wa timu ya Simba. Vikosi vilivyoingia uwanjani, wachezaji 11 wa kwanza kwa upande wa Yanga walikuwa ni Metacha Mnata, Juma Abdul, Jafari Mohamed, Lamine Moro, Said Juma Makapu, Papy Tshishimbi, Balama Mapinduzi, Faisal Salum, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na Bernard Morrison. Aish Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, Jonas Mkude, Louis Mickelson, Clatous Chama, Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Francis Kahama. Huku sub ikisindikizwa na Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Kenneth Juma, Gerson Fraga, Sharaf Shiboub, Deo Kanda pamoja na Hassan Dilunga. Mashabiki walikuwa wengi na mchezo ulianza timu zote zikishambuliana kwa nyakati tofauti tofauti, lakini kipindi cha kwanza kiliisha timu zikitoka draw ya bila kufungana, yaani bila bila. Ebana, kipindi cha pili ndicho kipindi kilicholeta nderemo kwa upande wa waliovaa kijani na simanzi kwa waliovaa nyekundu, baada ya mshambuliaji hatari wa kigeni anayechezea timu ya Yanga mwenye umaarufu mkubwa sana wa kutembea juu ya mpira kuzitikisa nyavu za Simba kwa faul maridadi kabisa iliyomchanganya kipa wa Simba Aish Manula. Bernard Morrison alipopiga faulu hiyo baada ya kuchezewa madhambi akiwa katika harakati za kuishambulia Simba.
Faulu hiyo aliyoipiga moja kwa moja golini na kusababisha Yanga kuongoza kwa goli 1-0 ilileta nderemo na vifijo kwa upande wa mashabiki wa Yanga, ambapo sasa baada ya goli hilo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alitabasamu na kupunga kwa furaha huku akipiga makofi. Pia baada ya kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais alimnong'oneza kitu waziri wa michezo Mwakyembe ambaye alikuwa pembeni yake. Watu wengi walitamani kujua alimwambia nini, lakini tutakuja kujua mwisho wa habari hii. Mpira uliisha baada ya dakika 90 na dakika 5 za nyongeza kwa timu ya Yanga kuibuka mshindi kwa goli 1-0. Baada ya mchezo kuisha, tulipata nafasi ya kusikia japo neno moja kwa waziri wa michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, ambaye yeye alisema kuwa Rais John Pombe Magufuli alikuwa amekwisha tabiri kuwa Yanga itashinda. Hivyo wengi wamechukulia kuwa muda ule alivyokuwa akimnong'oneza alimwambia kuwa si nilikwambia Yanga itashinda, kitu ambacho kimekuwa furaha kwa mashabiki wa Yanga. Msikilize hapa Mwakyembe.
Na mimi nikuhakikishie mchezo uliopita nilikuwa naye hapa wakati wa Kagera wacheza na Simba. Amekaa dakika 5, rais akisema nadhani Simba watafungwa. Anaujua mpira sana. Leo akasema la, timu hizi zimefanana, zimelingana, lakini naona kama Yanga move zao za uhakika zaidi. Wanaweza wao wakashinda. Anajua mpira, lakini kwa kweli kwa burudani tosha, burudani nzuri, na nazipongeza timu zote mbili, Yanga na Simba, kwa mchezo mzuri wa leo, na pia na nidhamu ya hali ya juu ya washangiliaji. Sawa, zomea zomea ndio sehemu ya mchezo, lakini kweli leo hii wachezaji wale wanasema wa 12 wamefanya kazi kubwa sana leo.
Mtazamaji wangu, kwa upande wa pili, baada ya Simba kufungwa 1-0, pia tulimtafuta mfanyabiashara tajiri lakini pia mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kusikia neno lake, lakini ilikuwa tabu japo tulimpata na akaongea kwa uchache tu kuipongeza Yanga. Tumsikilize hapa.
Nawapongeza, they played good football, God bless them.
Neno lako lipi sasa kwa wana Simba baada ya kupata mchezo wa leo?
Hiyo tutakuja kupanga baadaye, lakini leo nawapongeza Yanga. Kwani mpira ni vita? Si utani? Basi.
Mashabiki wa Simba unawaambia nini baada ya
Hiyo tutakaa kwenye bodi tutajadiliana. Asanteni.
Mwisho kabisa tuwasikilize na mashabiki wa Yanga wakifurahia ushindi wao kwa maneno na mbwembwe kibao za kimichezo.
Leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Ya kwanza mimi niliwaambia inapofika tarehe 8 siku ya wanawake duniani, na Simba si tulishasema kulingana na hizi timu zilivyoundwa, Simba ametoka ubavuni kwetu. Sawa sawa. Adam wakati anaundwa, Hawa alitoka ubavuni mwa Adam. Kwa hiyo Simba ni mwanamke. Sisi tunatangaza leo Simba ni mke wetu. Umeelewa? Na tunasema hivi, tarehe 8 kuanzia leo tunaitangaza tarehe 8 itakuwa siku rasmi ya wanawake na Simba duniani kote.
Sawa sawa.
Siko, umenielewa? Kwa hiyo sisi tunasema, sikiliza sasa. Wananchi wadai mke wao. Wananchi wanadai mke wao. Mimi nasema kitu kimoja, niliwaambia akiwapo Bernard Morrison, mzee wa sex football, Simba hapati ushindi. Na mimi nimshukuru Rais Magufuli. Kwa kweli kila anapokuja Rais Magufuli kwenye uwanja wa Taifa, Simba hapati ushindi, kwa sababu Simba amezoea kubebwa, lakini wanapomwona Mheshimiwa Rais wanaogopa. Mwisho wa siku leo mpira umechezwa kwa fair, lakini Yanga imeibuka na ushindi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ubingwa tushachukua mara 27, hatuna shida nao. Stare yetu ilikuwa ni kumfunga Simba na leo tumemfunga, tumewaoa rasmi. Kwa hiyo kuanzia leo Simba ni wake zetu. Jamani, wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana, Yanga baba lao, Magufuli baba yao, Morrison baba lao. Hata sasa sikiza, nikisema Simba unasema mke wetu. Simba, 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 Simba.
Sasa nasema hivi, habari mfikie Haji Manara huko huko alipokimbia, zimfikie salamu. Tunaposema Yanga ni timu ya wananchi, sasa ile ndio maana halisi ya wananchi. Tunamwambia Haji Manara, umekimbia nchini kwa sababu ulijua leo utoki. Amewadanganya wana Simba kwamba leo watashinda, lakini nyinyi mmeona waandishi wa habari, Yanga imeibuka na ushindi. Sasa tunamtaka akili asimame, akili wazi kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Asipokiri hivyo, yanakuja mashindano mengine ya SportPesa, tutawatafuta tena. Sisi tunasema hivi, tumefunga nao ndoa haiachiki, ndoa na Simba haiachiki.
Mtazamaji wangu, hayo ni baadhi ya matukio yaliyotokea kwenye mchezo wa Yanga na Simba, ambapo mimi nikaona ni sahihi nikuletee na wewe ili uweze kujua. Niachie komenti yako hapo chini unavyoona. Je, Mheshimiwa Rais Magufuli anashabikia timu gani? Kwani jana ameingia uwanjani akiwa amevaa jezi upande mmoja Yanga na upande wa pili Simba. Mimi naitwa Ines Kasese. Niwapongeze mashabiki na timu ya Yanga kwa ushindi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.